Wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi.
Na pointi kama mbili tu hapa nataka niziongee, alafu tutaona na jamaa aliyetatua kesi kwa hekima aliyoitumia hapa. Sema moja anasema kwamba hekima ni kufanya jambo sahihi. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Hiyo ndio hekima, hiyo ndiyo hekima, hiyo ndiyo hekima. Hekima kibibilia, kibibilia, hiyo ndiyo hekima. Hekima, ngoja nirudie. Hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama mwanzoni litakwaza baadhi ya watu. Hiyo ndiyo hekima. Mbili, nasema hekima ni kufanya jambo linaloumiza. Nadhani utanielewa tu. Hekima ni kufanya jambo linaloumiza au kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima kibibilia. Hiyo ndiyo hekima. Ngoja nikusomee huyu jamaa Sulemani ambaye alitumia hekima. Hakutazama kukwazika kwa watu kwa wakati huo. Hakutazama kuumizwa kwa watu kwa wakati huo mwanzoni. Hakutazama hilo. Yeye alichotazama ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama watu kadhaa ama kipande kikubwa cha watu wamekwazika kwa wakati huu fulani. Ama hakutazama kuumizwa kwa watu kwa wakati huo, hakutazama kuumia kwa watu kwa wakati huo, ama kufurahishwa kwa mmoja kwa wakati huo, bali alichotazama ni kutumia hekima yake ili kuleta suluhisho bila kutazama, bila kuzalisha tatizo lingine, bila kuzalisha tatizo lingine. Ngoja nikusomee hapa Sulemani, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 20, naanzia pale 23, nitaenda kwa spidi sana. Anzia pale 23 mpaka 28. Sema, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Unachezea nini? Hekima, hii ndio hekima. Hekima haitazami kuumizwa kwa watu mwanzoni. Hekima haitazami kukwazika kwa watu mwanzoni. Inachotazama ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine.